Familia ya Park Ji-young iko very excited sababu wamepata zao mtoto wa kiume, lakini furaha hiyo inaingiwa na dosari, kwani mtoto ameanza kupata matatizo ya moyo na ushauri ni kwamba tatizo likizidi umuone daktari. Ila hapa tatizo limezidi na wako kwa madaktari. Kila wakijaribu kuangalia labda damu chafu au moyo mdogo au kuna mishipa iko sawa, wanaona hamna shida kabisa ya kitabibu. Ikabidi Park Ji-young atafute wataalam wamweleze shida itakuwa ni nini. Hapo ndo Hwa Rim na msaidizi wake Bong Jil wakaitwa. Hawa ni wataalamu wa kusema shida ambazo zenyewe ziko kiroho zaidi. Panapokuwaita, jamaa akaambiwa kuna roho chafu ya babu yao aliotangulia anataka kuwatafuna kati ya yeye au mwanae, sababu hata Park huwa anapata mvurugo wa kichwa hapa na pale. Sababu Park anampenda mwanae na kwa sababu kakamia pia kakikeshea mpaka akapata mtoto wa kumrithi mali zake, akakubali tu afanye chakato la kuhamisha mwili huo wa babu yao ambao ulizikwa mlimani sehemu ya ajabu sana. Lakini Hwa akamwambia hawezi fanya mwenyewe, anabidi aite wataalam wa kazi hizo. Basi mpunga ukatoka na jamaa wakaitwa. Alikuwepo Sang Deok, yeye kazi yake ni kutafuta maeneo mazuri ya matajiri kuzika wapendwa wao, na Yongyun mtu wa mochwari tu. Panapokufika eneo la tukio, Sang Deok akaanza kuhisi jau, kwani Park akana kazania sana mwili uchomwe badala ya kuhamishwa tu, alafu jambo liwe la siri tu, hata serikali ya mtaa isijue. Sang akaona hapana, akagoma kufanya kazi. Alipopangalia pia eneo ni mlimani, alafu babu kazikwa peke yake tu, huyo ni babu au mzimu wa babu? Lakini Hwa Rim akaongea naye sana mzee Sang Deok, bado akili yake ikawa haitaki kabisa. Lakini mpunga ukaongezwa na Hwa Rim kuahidi kufanya ibada wakati kaburi likiwa linachimbwa ili kuondoa misara. Kaburi likachimbwa, lakini paka akasema hataki lifunuliwe. Hapo ndo Sang Deok akajua ameakanyaga. Panapo kuondoka, waliobaki kusafisha kaburi, mmoja wao kati yao aliona nyoka akamkata kichwa na chepeo. Kumbe alikuwa si nyoka bali ni kiumbe tu mfano wake. Akasababisha mvua kubwa sana ishuke wakati watu wengine wanahamisha kaburi. Basi Sang akamwambia tajiri Park kwamba hawezi kuchoma mwili muda huu wa mvua sababu marehemu ataenda sehemu nzuri kulingana na mila za Kikorea. Wakakubaliana kuutunza sehemu ya kuhifadhi miili mpaka kesho ambapo watafanya shughuli za kuuchoma huo mwili. Sang Deok, Yongjun, Hwa Rim na Bong Jil wasichojua kuna hadithi zilizotapakaa wakati huo babu anazikwa kwamba hiyo sehemu inasemekana ilizikwa dhahabu na si mtu. Ndio maana pia kaburi lilichimbwa mbali sana ili kufanya wale wezi wa makaburi wasilifikie. Sasa iko hivi, hiyo sehemu walipoenda kutunza mwili, jamaa anayeangalia hiyo sehemu, hiyo story huwa anaijua. So jamaa walivyoenda kulala akajaribu kufungua, lakini mwisho wa siku pepo tu likaishia kutoka likamua baba yake na Park Ji-young pamoja na Park Ji-young mwenyewe, na sasa liko njiani kuelekea kumua mtoto wa Park. Ikabidi Sang awaite wenzake wafanye mpango wa kuchoma jeneza hilo mapema tu kabla hata hiyo siku ya pili yake haijafika, ili mtoto pia wa Park aweze kupona asiishie kufariki. Lakini sababu ya babu yule kuwa pepo ni kwa sababu katika karne ya 19 baadhi ya viongozi wa Korea walifanya kazi na Wajapani ili waweze kuwatawala kiurahisi. Kwa hiyo kwenye kifo chake walimsomea dua ya mateso ili aweze kupata tabu huko anakwenda kufariki ama huko anakoenda ardhini. Mfuko wa makaburi bwana Sang Deok na wenzake wakafikiri msala umewaishia baada ya wao kuchoma mwili. Mwezi tu Yongyun akampasha habari Sang Deok kwamba mmoja wa watu waliochimbua makaburi anajisikia vibaya tangu tukio lile la kuchimbua kaburi. Sang Deok akaamua arudi kaburini kule kuangalia ni nini hasa ambacho kinaendelea huko. Hapo akagundua kuna jeneza jingine limo pale pale ambako walifukua lile la mara ya mwisho na limefukiwa huku limesimama. Lakini wao wakalitoa na kupeleka kwenye hekalu mojawapo hapo mjini, na hapo ndo Hwa Rim akapata habari za monk wa Kijapani aliyekuwa kwa kipindi hiko anaitwa Gisune, ambaye ana roho ya mbwa mwitu ndani yake. Kutokana na hadithi za Kijapani, yasemekana mtu mwenye roho ya mbwa mwitu huwa ana uwezo wa kuwachawia watu na nguvu zake huongezeka kadri umri wake unapozidi, lakini pia na maarifa yake yanaongezeka kadri umri unapozidi, na ana uwezo pia wa kubadilika na kuwa mwanadamu. Kwa hiyo unaweza kuwa unaonana na mtu ni mwanadamu lakini kumbe ni roho ya mbwa mwitu. Usiku ule Bong Jil anashuhudia mfano wa mtu akimla kuhani wa sehemu ile ambako amepeleka jeneza na mwanakijiji mmoja mfuga nguruwe pamoja na nguruwe wake katika sehemu hiyo hiyo ambako wameweka jeneza lao. Unajua utakuwa unajipa maswali mengi sana yasiyo na majibu. Inakuwaje babu wa Korea, mara monk wa Japani, mara mbwa mwitu? Ni hivi, wakati wa utawala wa kikoloni huko Korea, Japani ilitumia nguvu za kichawi kuhakikisha hata Wakorea wafanyaje nguvu zao zisije wazidi wao, na uchawi huo ulitaka monk wao pamoja na damu moja ya Korea izikwe mlimani. Sababu babu wa Park Ji-young alikuwa chief aliyoshirikiana na Wajapani, ilibidi basi azikwe hapo tu, ndio maana mauzauza hayo yanawatokea sasa hivi. Sasa Bong Jil alipoona hayo ikabidi amshtue Hwa Rim. Kufika walipoweka jeneza wakakuta limefunuliwa ghafla, wakavamiwa na kiumbe mfano wa mtu aliyeishia kumuumiza Bong Jil na kumfanya aingiwe na Kisha kiumbe huyo akabadilika na kuwa moto na kurudi mlimani kule kule ambako alikuwa ametoa mwili wake. Hivyo asubuhi yake Sang Deok akaamua kurudi tena kwenye kaburi, mradi kama kuna lolote litolewe lisije dhuru mtoto wa Park. Lakini alichokuja kugundua kilimdhoofisha moyo sana. Wakaamua kuhakikisha kuutoa huo uchawi usiku ule pale ambako kiumbe kile kitaamka na kufanya mambo yake ya kumwinda mtoto. Hwa Rim atakuwa na kazi ya kukidistract, alafu wengine watachimba kaburi kuondoa kama kuna chochote kilichopo, viwe masuala ya irizi ama ni chochote kile. Hapo ndo akapata picha halisi kwamba kaburi la babu yake Park lilitumika kama chambo tu. Wakiwa wanapita Wajapani wajue wenyewe kwamba kuna alama zao ziko hapo katika kaburi hilo. Kwa hiyo watu wa kawaida wakipita wanajua tu ni kaburi la mtu, lakini Wajapani wakipita kulingana na coordinate zao pamoja na alama wanajua kabisa kwamba uchawi wako uko mahali fulani. Yule kiumbe alipoamka usiku wakati Hwa Rim akimsubaisha, Sang Deok akakumbuka kwamba kitaaluma za uchawi, sababu huyu pepo ni moto, basi kitu kama maji au mbao ni vitu ambavyo vinaweza vikaendana kinyume sana na yeye. Basi kwenye sururu alilokuwa nalo akichimbia, akachukua mpini wake na kumchoma nalo yule mbwa mwitu mfano wa mtu. Hiyo ndio ikawa kifo chake na pona ya Bong Gil, na ndio ikawa mwisho wa uchawi wa hapo mlimani. Movie ni kali of course, Wakorea wanajua kudeliver siku zote. Sema katika filamu hii wameshindwa kuonyesha uhalisia wa mpangilio wa matukio. Mwanzoni inasemekana babu wa Park Ji-young alizikwa kwa kusomewa dua ya adhabu, lakini huku mwishoni tena yaoneshwa alizikwa na Wajapani kama namna ya kulinda dola yao. Muunganiko wa hiyo sehemu unakuwa haupo kabisa. All in all ni filamu kali ambayo inakamata hisia pindi ambapo unaitazama, lakini inabidi mtu ambaye unapenda thrillers tu pamoja na horror. Asante kwa kutazama hii review. Inaitwa EXHUMA, na maana ya EXHUMA ni simply kufungua ama kufukua makaburi kutoka katika neno la exhumation. Naitwa Winani, zingatia tu kusubscribe. Tukutane tena next time. Bye bye.